Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli alizindua rada jijini Dar es Salaam katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Baada ya kuzindua rada hiyo, pia alipata nafasi ya kuzindua kiwanda cha mabomba kilichopo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Matukio yote hayo yalifanyika kwa siku moja, lakini alipofika katika kiwanda cha mabomba, msanii Harmonize alipata nafasi ya kutoa burudani kwa wananchi, lakini pia mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Kitu ambacho kilishangaza wengi ni kuwepo kwa shabiki ambaye alimng'ang'ania Harmonize baada ya kukolewa na burudani ambayo alikuwa akiitoa. Global TV tumemtafuta jamaa ambaye alitumia nafasi hiyo kukaa karibu na Harmonize na baada ya kutolewa aliendelea kumng'ang'ania. Huyu hapa kwenye interview na Global TV.
Bwana, mi naitwa Robert Clevo kwa wale ambao wanifahamu na kwa wale ambao pia wanifahamu wachache wao. Mimi ni yule kijana ambaye alimshika Harmonize mguu kipindi akiwa ana perform kwenye uzinduzi wa kiwanda cha Pipe Industry pale Vingunguti. Na watu wengi wanajiuliza kwamba ni kwa nini yule kijana alifanya vile, mpaka waleo wanashindwa, wanatafakari, wengine wanashindwa kupata jibu. Sababu ni kwamba mimi hapa, maana Robert Clevo, mimi ni underground, ni msanii ambaye natarajia kuwa nitakuja kuwa mtu mkubwa, angali sasa hivi jina langu bado ni dogo. Kwa hiyo nilipomfuata Harmonize napenda sana nyimbo zake na vile vile ni mtu ambaye namuelewa sana. Nakumbuka siku ile kitu ambacho kikuwa moyoni, yani Harmonize kwanza kwenye hiyo shughuli sikujua kama angekuja labda nyuma hiyo ya hiyo siku ya tukio. Sikujua kama angekuja, lakini baada ya kumuona amekuja Harmonize pale kwa ule mkutano, sasa nikawa napiga tathmini, sasa huyu jamaa ataperform au la. Sasa kukaa shughuli ziliendelea mdogo mdogo, baadaye ndio nikasikia bwana Harmonize sasa ndo natakiwa tupatie burudani. Sasa moyo wangu kaanza, nitafanya niongee na huyu jamaa huyu, mbona kila siku natamani niongee naye lakini nashindwa. Kwa hiyo nilipomuona pale ikabidi nianze kuvizia, kwa sababu nianze kuvizia nilikuwa na ile aso, nilikuwa na ile aso ya kutaka kuongea naye, labda nimuone tuongee naye, angalau labda mwili matatu nimwezee na mimi labda ni underground aweze kunisaidia niweze kutoka kimziki. Kilichosababisha nikaingia pale ni kwamba nilitoka, sikuwa na vurugu fulani, nilitoka tu taratibu kama mtu mwenye mishe fulani za nani za ndogo ndogo, kama mtu mwenye utaratibu fulani hivi, labda nimenyuka naenda kule mara huku. Kwa hiyo nilikuwa na utaratibu fulani, natembea tu taratibu kiasi kwamba hata wale watu wa usalama wasingeweza kutambua kuwa mimi naenda kwa Harmonize. Kwa hiyo mimi nitoka pale, nilivyoenda kule nifika tu, wala sikuwa na nia ya kufanya fujo wala cha nini. Kwa hiyo nijua hapa naenda natulia taratibu, maana nifahamu kwamba nikifanya fujo hapa nitaumia, na isitoshe mimi sipendi kufanyia mtu fujo, kwani hata hivyo ningemvuruga Harmonize isingekuwa vizuri, kwa maana na mimi ningeonekana kuwa ni mtu fulani ambaye sina adabu kwa jamii yangu iliyonizunguka na wale watu ambao tulikuwa tumekaa nao. Kwa hiyo mimi niliinuka tu kwa busara, ikabidi niende kwa Harmonize, nikamshika, bwana brother, mimi hapa ni underground, naomba unisaidie nitoke kimziki. Lakini kwa hali ile Harmonize kwa sababu alikuwa kwa stage alafu bado ameshikilia mic, hakuweza kuniambia chochote, sababu nilijua hawezi kukatiza mwendelezo wa nani yake ya kazi yake asikilize. Lakini kitu ambacho niliamini kwamba nikienda pale, nilijipa imani kwamba nikienda kule kukaa, akishatoka hapa sitomuona tena, na ndo siku ya kwanza kuonana na Harmonize. Kwa hiyo itakuwa tena ni ngumu kukutana naye tena, nitaishia kumuona hivyo hivyo kwa TV. Kwa nini simsindikize kucheza hapa hapa amalize kuperform nyimbo zake, alafu mimi ndo nizungumze naye. Sasa Hiyo akili ndio ikawa imejaa akili moyoni mwangu. Nikaanza kumsindikiza kucheza. Asa pale kucheza kuna afisa usalama alikuwepo pale, akaniambia bwana, mkachezee kule huko kumekaa. Sasa nikapiga hesabu, nikicheza kule huyu nitampataje hapa, na wakati na nia niongee naye, sababu ni mtu ambaye natamani siku zote labda nije kukutana naye nizungumze vitu kama hivyo kuhusu masuala ya muziki. Nikaona sio vyema, ikabidi nifuate brother. Mimi naomba unisaidie nitoke kimuziki, nitetee, naomba unisaidie nitoke kimuziki, niongee na wewe. Ikabidi ile kumfuata sababu nimshika hivi kama nataka kumwambia kitu, ndio nilikuwa namwambia brother nisaidie basi nitetee hapa, nataka nizungumze na wewe. Na mimi msanii naweza, wewe ni mtu ambaye unaweza kunisaidia kimuziki na mimi nikaweza kutoka. Hakuweza kusema chochote. Baada ya pale niona wale watu wa usalama waliona kama naenda kumfanyia vurugu, sababu nilikuwa nimeshamshika hivi. Sasa wakaja kwamba wanivute kwa lazima. Ikabidi ng'ang'anie jamaa, brother nitetee, brother, brother nitetee, brother nisaidie, brother, brother nisaidie. Niongee brother nisaidie kama mara 6 hivi. Lakini matokeo yake nijikuta nisaidie yangu haijafanya chochote. Basi wote walitoa pale, akanitoa, katoka nje ya eneo husika. Pale ni kwamba yule afisa usalama alivyoniambia nikacheze kule, niliona kama sasa ndo anataka kuniondoa kwenye ile hali ya kumsindikiza Harmonize kucheza pale, sababu Harmonize asingeweza kuongea na mimi wakati akiwa ameshikilia mic ana perform na watu kwenye nani kwa stage. Sasa yule baada ya kuniambia nitoke, sikuona kama amenitendea haki. Ikabidi nimfuate Harmonize, brother nisaidie basi, nisaidie brother, kitu kama mara 6 hivi. Sasa baada kwa vile nilikuwa nimeshamshika hivi, wale watu wahisi labda anaenda kumfanyia vurugu ili asiwe.